الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya usul fiqhi. Tulifika ukurasa 192 na tatu
Na tatu tena kipande cha mwisho, thani an takuna wasfan munzabita.
mundabitan, sawa inshallah. ثانيا أن تكون وصفا منضبطا. ومعنى ذلك, nini maana haya maneno iwe ni sifa? An takuna ay illa, tulikuwa tunazungumzia illa, eh? Ile illa iwe ni sifa, wasfan sifa au jambo, wasifu ile vile natumia neno wasfa, wasifu mundabitan, uliokuwa unadhibitika. Wa maana dhalika an yakuna alwasfu muhaddadan, uwe una tahdid, umeambiwa huu uko hivi. Aidha haqiqatin muayyana mahduda, uwe una dhati yake maalum inayojulikana. La takhtalifu biikhtilafi alashkhas wal ahwal, isiwe tofauti za watu ndio zinafanya ile illa itofautiane. Sawa? Yani mfano unaposema kuwa tabu ndio iliyofanya tupate hukumu hii. Sasa tabu zinatofautiana. Kuna jambo linakuwa tabu kwangu mimi, lakini pengine si tabu kwako wewe. Kuna tabu linakuwa tabu kwa mtu mzima, lakini kwa kijana haliwi tabu. Linakuwa tabu kwa mwanamme au kwa mwanamke, pengine kwa mwanamme na kuwa tabu, au kinyume chake linakuwa tabu kwa mwanamme, kwa mwanamke linakuwa si tabu. Mambo yanatofautiana. Ndio maana ikawa mfano illa ya kupunguziwa, ya kuruhusiwa kupunguza na kufanya jam'i katika safar, illa ni safari. Safari ni safari. Ukisafiri mie, ukisafiri wewe, akisafiri mwanamke, akisafiri kijana, mtu mzima, mzee, safari. Sawa eh? Kwa hiyo ndio hiyo wanayokusudia. Au takhtalifu ikhtilafan yasiran la yu'bahu bihi, au pengine ikhtilafu ipo lakini ni yasir, ni ndogo, la yu'bahu bihi, haijaliwi, haipewi uzito. Kalqatli fi hirmani alqatili min almirath, mfano uuaji katika kumnyima huyu aliyeua asipewe mirathi. Lahu haqiqa muayyana, kosa lilokuwepo hapa ni mauaji. Punguza ile ndogo ile hapo ulipochomekwa hiyo, punguza juu kidogo. Lahu haqiqa muayyana mahduda, bas la takhtalifu biikhtilafi alqatil walmaqtul. Hii inajulikanwa na hii haina ikhtilafu baina alqatil walmaqtul, fayumkin an yuqas ala alqatil alwarith alqatil almusa lahu. Sawa? Yani hapa pana qiyas. Qiyasi iliyokuweko hapa ni kuwa tamko la sheria kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam linasema la yarithu alqatil, aliyeua hafanyi nini? Harithi. Sawa eh? Sababu nini? Alqatl, kule kuua kumemfanya asirithi. Sawa eh? Sasa almusa lahu, kwa hiyo huyu ni mrithi alwarith, na almusa lahu ni aina mfano, yani ni mfano unataka kufanana na mirathi, lakini si mirathi. Huyu muusiwa, huyu ni mrithi. Mrithi akiua wakati yeye ana nguvu ya kisheria ya kurithi, Pengine ni mtoto, sawa, na mfano ana nguvu ya kisheria lakini anazuilika, hawezi kupata mirathi, na mirathi ni jambo kubwa. Kwa hiyo nasaba ni kitu kikubwa sana cha kupata na mirathi, sawa? Na mirathi ni kitu kikubwa sana, tumefahamiana eh? Sasa wasia nao ni kitu ambacho mtu anahusiwa. Je, ikitokezea yule aliyehusiwa anajua mimi nimehusiwa kitu fulani, halafu akamuua yule aliyemuhusia kuwa apewe kitu fulani, je, kiasi itakuwa sahihi? Wakasema sahihi. Fayumkin an yuqasa ala alqatil alwarith alqatil almusa lahu, tunaweza kufanya kiasi hiyo, tukafanya kiasi cha aliyehusiwa kwa aliyehusiwa akamuua aliyemuhusia kwa huyu mrithi aliyemuua mrithi wake. Waliskar illatun litahrimi alkhamr, vile vile katika ulevi uleweshaji ndiyo illa. Wala haqiqa muayyana muhaddada, na inajulikana nini maana ya kulewesha. Kila mtu ukimwambia kulewesha anajua nini maana ya kulewesha. Hiya ma ya'tari alaql min ikhtilalin, kulewesha ni athari inayoingia kwenye akili ya mwanadamu. Min ikhtilalin, anachanganyikiwa, hafahamu, hajifahamu. Wa hadhihi alhaqiqa thabita li dhati alkhamr, na hili ni jambo ambalo halina chembe ya shaka kwa upande wa ulevi. Wala yahum kaunu shakhs lam yaskur liaridhin ma, si umuhimu tena ikiwa yeye haikumlewesha au la, kwa sababu maalum. Liaridhin, kwa jambo chomozo lolote lile, sawa. Yani sababu ya kuharamishwa ulevi ni kuwa unafanya nini? Unalewesha. Yani ile sifa si sifa ya mtu, bali ni sifa ya ule ulevi, kile kitu kilichoharamishwa. Na kulewesha tunajua. Kwa hiyo ikishakuwa hichi kinywaji kinalewesha, basi ni haramu, sawa eh? Kwa hiyo kinywaji chochote ambacho hakikutamkwa kwenye sheria, sio kile kilichoashiriwa mfano, basi ingelitosha, ingekuwa hakuna hadithi nyingine, kwa sababu mfano huu mara nyingi baadhi ya mimi binafsi siupendelei sana, kwa sababu ni mfano ambao hivi unavyofanyia kiasi kuna nas, sijui tumefahamiana. Yani aya inasema innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibu. Wamesema khamr, na neno khamri hapa kwa zama zile walikuwa wanazungumziwa ulevi maalum huo ambao kwa zama zile, sawa eh? Lakini ikiwa ni ulevi maalum, uwe ni wazabibu au watende, sawa eh? Au wote utakaokuwa, ingelikuwa hakuna hadithi nyingine, hakuna matamko mengine yanayoharamisha ulevi mwingine kiujumla jamali, basi tungefanya kiasi tukasema walipoharamishiwa walikuwa wanagema kwenye mitende, walikuwa wanafanya tembo au tende kwa kupitia zabibu. Kwa hiyo hii khamr ilikusudiwa ni vile. Kwa hiyo ulevi wa sasa hivi unaotengenezwa kwenye viwanda wa makemikali huu nao vile vile utakuwa tunaufanyia kiasi, kwa sababu nao huu unafanya nini? Kazi inaolewesha kule, na huu unafanya nini? Unalewesha, bali huu inawezekana ukawa mbaya zaidi, sawa eh? Ukawa unaunguza maini zaidi, ukawa unaua zaidi. Tumefahamiana eh? Lakini kuna matamko, na ndio kuna kaida unaosema la jitihada maa nas, na kwenye kiasi hapa pana jitihadi ya mwanachuoni anaifanya katika kubainisha hukumu ya jambo fulani, sawa eh? Kuna hadithi inayosema kullu muskirin khamr au haram, au ma askara qaliluhu kathiruhu faqaliluhu haram. Hadithi ma kitu chochote ambacho wingi wake, sawa unalewesha, basi hata uchache wake usiolewesha nao utakuwa ni Haramu. Kwa nini? Kwa sababu ile sifa ya kulewesha kwenye kile kichache umo haumo? Imo, ila athari yake huioni kiurahisi. Yaani hivyo sasa hivi ukachukue chupa ya bia ambayo kwa mtu wa kawaida akinywa mbili tatu ndo anajisikia kidogo kalewalewa, na mtu aliyekuwa wa kawaida pengine akipiga nusu ndio anajisikia kama hivi, vipi leo, lakini anakuwa anafahamu. Je, akienda kuchukua kijiko cha chai kile kidogo kabisa au kipimo cha dawa kile kilicho cha mils, akachukua mils 2.5, hichi kitamlewesha? Sawa eh? Hakimleweshi hichi. Lakini ulevi si ulevi, ni kileweshaji si kileweshaji? Kileweshaji. Ndio maana kuna watu ambao ni wazoefu, vichwa vyao vishakomaa, yeye mpaka apige bia zifikie 5, 6, 7, hapo ndo kalewa. Lakini kwa moja tu haimshiki kabisa. Sasa je, itaambiwa hii haimo kwenye uharamu? Haimo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mfano huu mara nyingi hata mie si ufurahii sana, kutokana kuwa ni mfano ambao tamko lipo. Nataka mfano ambao tamko halipo linaloonesha hiyo hukumu nyingine, ili tuoneshe ile kiasi, kwa sababu kiasi ni kufanya ijtihadi ya kutafuta hukumu ya jambo ambalo ghair mansus alayhi, au masala ambayo ghair mansus alaiha, ni jambo ambalo nas haipo ya kuonesha hukumu yake. Tukatafuta jingine lilokuwa hukumu ipo na nas ipo, hapo tena ndio tukafanya qiyas. Walau haqiqa muayyana, naam. Wa hadhihi alhaqiqa thabita li dhati alkhamr. Kwa hiyo anasema kwa mujibu wa sharti iliyotangulia hapo juu, antakuna wasfan mundabitan, huu ulevi kulewesha, huku kulewesha ni sifa inajulikana. Wala yahum kaunu shakhs lam yaskur liaridin, ikiwa mtu hakulewa kwa sababu ya uzoefu wake au jambo fulani lolote lilochomoza, basi hilo haliwi sababu. Wayumkin tahqiq hadhihi sifa aliskar fi kulli nabidhin muskir, katika kinywaji chochote kile ambacho kinalewesha, ukiitafuta isifa naikuta huu unalewesha, sawa eh? Kwa njia ya kitaalamu au kwa njia ya wazoefu. Wa kaunu al-ambidha, ambidha ni jamu ya neno nabidh, pombe hizo. Kad takhtalifu fima baina fi quwwati al-iskar, zinaweza zikatofautiana katika nguvu yake ya kulewesha, sawa eh? Kuna ulevi ukinywa kidogo tu utalewa, lakini kuna ulevi mpaka upige lita 1, 2, 3, 4 ndo ulewe, sawa eh? Ile tarkizi yake ikoje, concentration yake. Wadhafu la yahum, haya si muhimu. Kimuhimu ni kuuliza kimo hakimo, ulevi umo umo haumo, yani hili hichi kileweshaji kimo hakimo, lianna ikhtilafu yasir la yuathir fi haqiqati al-iskar wa wujudu fala yultafat ilayhi. Kwa hiyo kuwa hii ni sifa yenye kudhibitika, hata kama ukisema lakini kuna baadhi ya vinywaji mpaka hivi, sawa, lakini hii ni sifa inayojulikana. Kwa hiyo ikhtilafu ndogo baina ya vinywaji au baina ya mnywaji na mnywaji mwingine, hivi havizingatiwi kisheria. Kinachozingatiwa kuwa hichi kinywaji kina sifa ya kulewesha. Sisi tumefahamiana? Usije ukaingiza tena basi mtu akinywa juice fulani au akila wali mwingi, mwingine mpunga mwingi na hivi, na yeye anakuwa analewa, anapata usingizi, au ule usiuleweshaji ule ukusudiwa hapa. Tumefahamiana? Wasababu fi hadha ash-shart huwa anna asas al-qiyas musawatu al-far'i lil-asl fi illati al-hukm. Sababu ya sharti hii kuwa msingi wa qiyas ni kuwa musawatu al-far'i lil-asl, kuwa ile far'i ile tawi tunaotaka kufanyia qiyas, sawa, kwa ile asli ule msingi tutakaowekea juu yake, fi illati al-hukm allati yatarattab alayha al-musawa fi nafsi al-hukm, kuwa illa ni moja, musawatu al-far'i wal asl lil asl fi illati al-hukm, far'i na asli illa yake ni moja, ni sawa sawa sawa.
Fa idha lam takun illa muhaddada, kama illa si kitu chenye kilichokuwa kimetafsiriwa, kiko wazi, kinajulikana, kina mipaka yake, kila kitu, la yumkinu alhukmu bi musawati alfar'i lil asl fiha. Katika mazingira hayo itakuwa haiwezekani kusema kuwa hii iko sawa na hii. Walihadha wajadna ash-shari'a idha kana alwasf ghair mundabit yuqimu maqamahu amran mundabitan huwa madhannatahu au huwa madhannatuhu. Ndio maana tunaona sheria, tunaikuta sheria, wajadna sharia, ash-sharia hapa ni sheria inajulikana, wajadna, tunaikuta dini yetu ya Kiislamu, sheria yetu inasema hivi. Inasema nini? Ikiwa wasf ghair mundabit, tunakuta kuwa pale ambapo sifa si kitu chenye kudhibitika, basi sheria yuqimu maqamahu, inaweka katika sehemu yake hiyo amran mundabitan, jambo jingine lenye kudhibitika, huwa madhannatuhu, hilo ndio jambo tarajiwa kuwa hapa itakuwa ndio ndipo. Kalmashaqa allati hiya illatu ibahati alfitr fi Ramadan, kama mfano uhalali wa kula kwenye Ramadhani, sawa eh? Basi neno mashaka likauni ya ghair mundabita aqama shari maqama amran mundabitan, haikuchukuliwa hiyo mashaka tabu, kuwa mtu akipata tabu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inajuzu kuwa ale. Haikusema hivyo kwa sababu neno tabu, tabu ni kitu wasfu, ni kitu ni wasifu, lakini unadhibitika? Haudhibitiki, ghair mundabit, sawa eh? Kikatafutwa kitu chengine kikawekwa sehemu yake. Aqama shari'u maqamaha amran mundabitan huwa madhannatul mashaqqa, kikatafutwa kitu chengine ambacho hichi kikiwepo tunadhania sana haya mashaka atakuwepo, hii tabu itakuwepo. Tumefahamiana eh? Wa huwa safar wal marad, nayo ni safari pamoja na nini? Na maradhi. Ni safari au maradhi, au safari na maradhi. Hii na si ya pamoja eh? Kuwa mtu mpaka we msafiri mgonjwa ndio a, manake safari na jambo jingine ni maradhi, sawa eh? Kwa sababu safari ni kitu ambacho tunatarajia msafiri atakuwa anapata tabu, lakini hatukuitizama tabu, tumetizama kitu cha msingi ambacho kinajulikana nacho ni safari. Tumefahamiana eh? Likauni ya ghair mundabita, naam, au maradhi. Qala ta'ala faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Sawa eh? Kwa hiyo wanasema kuwa tabu ni sababu, sawa eh? Lakini safari ndiyo illa, illa ile hukumu. Tabu inawezekana ikawa sababu ikapatikana kwa huyu na isipatikane kwa mwingine. Kuna watu wazoefu wanapanda hiyo hiyo bahari, nikuhadithieni hapo. Kanaambia mtu tena katika jamaa zetu, akanitajia mpaji na mimi simjui huyo mtu, lakini akanambia bwana, mtu fulani kaenda kumwadisha mtu tu, anamuingiza kwenye sepide wakati huo nyuma, basi anaingiza ile mizigo yake mpaka kwenye sepide mule Dar es Salaam, anakuja huko, basi akaanza kutapika, chombo hakijaondoka wala safari haijaanza, akaanza kutapika, ikawa mtihani kweli kweli. Nasema achilia mbali kwa kwenye hiyo safari unaweza kukuta watu wakatapikiana mawimbi kweli kweli, lakini kuna mtu mwingine katulia, na kama kuna ugali kuna chakula atakula, na nyie mtatapika hapo, hata hayupo, yuko kwenye yake tu. Sawa eh? Naam. An takuna wasfan munasiban lilhukmi, sharti nyingine hiyo illa iwe inanasibiana na ile hukumu. Wa maana munasabatu alwasf lilhukm, hii neno wasf ndio ile Illa, sawa eh? Tunaposema wasifu ufanane uwiane na hukumu, mulaamata lahu, mulaamatuhu lahu, ni kule kuwa inaelekeana. Ai anna rabta alhukmi bihi madhanna tahaqquq hikmat alhukm, kuwa tunapofungamanisha ile hukumu bihi na hilo jambo tunalolisema kama ndiyo illa. Hapa he ni ya kiume, dhamiri kule kwa sababu inarejea kwenye wasfu, sawa eh? Tunapofungamanisha hukumu na huo wasfu, huo wasifu, sawa eh? Basi tutakuwa ni madhanna ya kufanikisha hekima ya ile hukumu. Yaani mtu yote ukimwambia bwana, hapa tumehalalishiwa kwa sababu ya hii safari, tumehalalishiwa kula kwa sababu ya huu ugonjwa, maradhi. Na maradhi kwa kweli ni jambo ambalo linamsumbua mtu, kichwa kinamuuma, hana raha, hana. Kwa hiyo mtu anaona hii kweli. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo inawezekana hapa mkuu, manake hicho kitu kiwe ni maaquli maana kwetu sisi vichwani kinaingia. Ikiwa hakiingii, kwa sababu sisi ndio tunafanya jitihadi, bwana chuoni sisi anafanya jitihadi. Sasa ikiwa kitu chenyewe kashindwa kukijua siri yake na hikma yake, hivyo kweli ataweza akafanya jitihada akakisia na chengine eh? Yaani hivyo mtu anaweza akatuambia kwa nini adhuhuri, ndio tunatoa sana mifano na ndio inazungumzwa kwa vitabu. Kwa nini adhuhuri ikawa raka nne? Maanake ukiambia akili itasema bora adhuhuri iwe raka mbili sio nne. Na kama inawezekana iwe raka moja tu, kwa sababu adhuhuri katika mazingira yetu ndio kazi zimepamba moto kweli kweli, sawa eh? Na watu jua kali na hivi na nini, tunaweza kasema hii inatakiwa, ingekuwa hata hapana sala ingekuwa ndio uzuri sasa, sawa eh? Lakini mwingine anaweza akasema ikiwa ni mazingira ya swala basi ndio utapata pahali pa kwenda kupumzika uzuri. Mwingine atakwambia hiyo labda uko shambani au maporini ndio utataabika, majangwani wapi, sawa, utatafuta pahali pazuri pa kwenda kufanya kupumzika, upate upepo, ufanye hivi. Je, wanaofanya kazi maofisini wana AC, wana kila kitu, ukimtoa ile zake msikitini si unamsumbua zaidi? Sio, tumefahamiana eh? Kwa hiyo akili inapata tabu hata kujua ile hikma, kwa nini ikawa dhuhuri raka nne. Ikiwa hatuwezi kujua hiyo hikma na hatuwezi kujua illa, haiwezekani ukatafuta jambo ukafanya kiasi kwenye vitu kama hivi, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo wanasema ghair maaqul almaana, maana yake inashindikana kupimika na kuonekana kwa njia ya kutafakur kwenye akili. Tafakuri tu ya akili ikaweza kukupa hiyo maana, isire jambo haliwezekani. Ai, nini maana maneno haya? Anna almaslaha allati qasadaha ash-shari'u bi tashri' al-hukm, kuwa maslahi ambayo sheria imeyalenga kwa kuweka hukumu hiyo. Maana yake hukumu yoyote ambayo Mwenyezi Mungu anaiweka kupitia Qur'an au kupitia Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima hiyo hukumu inayowekwa hapo lazima itakuwa ina manufaa fulani, sawa eh? Ina hikma fulani na inafanikisha lengo fulani la khairi, iwe la hapa au la akhira. Tatahaqqaqu birabti bihadha alwasf, kuwa lile lengo ukikamata na huu wasfu, wasifu uliotumia hapa vinawiana. Mithl alqatl alamd aludwan wasf munasib wa mulaim li rabt alqisas bih, mfano mauaji ya maksudi ya uadui. Na haya maneno wanazuoni wanapoandika wanaandika kwa mazingatio makubwa sana. Ameandika uuaji wa maksudi wa uadui, maana yake usipunguze neno. Kuna uuaji wa maksudi, maana yake kuna uuaji uliokuwa si wa maksudi. Kuna uuaji wa maksudi wa uadui, lakini upo uuaji wa maksudi uliokuwa si wa uadui. Tumefahamia? Kwa sababu ikiwa mtu mfano ameua akapelekewa kadhi wa Kiislamu kwenye nchi ya Kiislamu akasema, bwana, Kwa mujibu wa mashahidi au pengine mwenyewe kakiri, bwana huyu ameua, hukumu yake afanye nini? Auawe. Yule anayemuua anamuua kwa bahati mbaya? Si anamuua kwa makusudi? Amuua kwa makusudi. Lakini je, kwa makusudi, kwa uadui? Si kwa uadui, anatekeleza sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ameuliwa kwa haki ya kisheria. Sawa eh? Kwa hiyo haya maneno ukiyakuta, kila neno ukilikuta kwenye vitabu hasa hivyo usul fiqh wa fiqh, haya maneno huwa wanazuoni wameandika kwa sababu wanazuia vitu vingine visiingie. Sawa eh? Hizi kwa lugha za kifani wanasema quyud. Sawa eh? Au hadi, yani vizuizi vya kuzuia vingine visiingie. Sawa eh? Wasfu munasib wa mulaim li rabt alqisas, uwaji wa maksudi wa uadui. Hii yote ni wasifu ambao ni sahihi kufungamanisha na hukumu ya kuwa mtu afanyiwe qisas. Sawa eh? Au li rabt alhirman bin almirath bihi, au ukasema hii tuifungamanishe kuwa ndio maana mtu kanyimwa mirathi idha kana almaqtul murithahu. Sawa eh? Ikiwa yule maktul aliyeuawa ndiye mrithi wake huyo mtu. Lianna shana bihadha arrabt an yuhaqiqa alhikma min tashri' alhukm, kwa sababu shani ya hapa mafungamano kama haya ndiyo yanatufanikishia ile hikma ya ile hukumu iliyoko pale iliyowekwa. Wa huwa kaffi nufus anil udwan, lengo la kuonekana hadithi Mtume swalla sallam akasema la yarithu alqatil, lengo lake nini? Naam, lengo lake ni kuwa mtu mwana asiharakie kusema apate mirathi, msifanye uadui, ni kuzuia huu uadui usitokee. Sawa? Ni kuzuia uadui usitokee. Mtu mmoja alituhadithia, manake mtu anaweza akashangaa, lakini wallahi usishangaa. Kuna mzee mmoja wa Kipemba alikuweko huku mikoani, kuna mtu katuhadithia tu tulipokuwa gerezani. Huyu bwana kaoa kule na kapata watoto sijui wawili, na kaishi muda mrefu na mkewe alomuoa. Sasa mtoto kishakuwa mkubwa na miaka 20 sijui 20 na ngapi, mtoto anadai bana, mzee bwana nipe changu kabisa, kama kwamba kachuma naye. Wakati ule ndo anasoma skuli kule anaita shule wewe, kalipiwa akafanya hivi, chako vipi hii nyumba bwana unaomiliki bwana, bora tuuze bwana, mimi unipe changu kabisa. Akashangaa yule bwana. Sasa mshangao ulikuja mkubwa baada ya kumwita mama mtu. Unamsikia mwanao anavyosema, akasema nini? Asema tuuze nyumba nimpe chake kabisa. Ndio. Ona, hii kazi. Kumbe nyote mko pamoja. Sasa basi sawa. Tutafute mteja. Maana akatumia akili ya kijitu kizima. Kwa hiyo hawa kibishana nao wao wataniua, watanitoa roho. Kwa hiyo akatumia akili ya kijitu kizima, tafuteni mteja, hakuna tatizo lolote. Wao wanatafuta na yeye huko anatafuta. Sasa sijui alitumia ujanja gani mwingine wa ziada, kama aliweka bei maalumu hawa iwe kubwa, alimbadi wachelewe tu wao kupata mtu. Yeye mahesabu yake alivyokamilika huku akaandikiana mkataba kila kila, akasema bwana, lakini siwezi nikatoka mapema kwa sababu binadamu bidi nipate angalau mwezi mmoja miwili, nitafute sehemu ya utulivu na hivi na nini. Basi kakunja ile pesa yote, alafu huyo kasafiri. Akaambia bwana, ikimaliza ikifika tarehe fulani, basi we uje uchukue nyumba yako, hakuna tatizo lolote. Yeye kakunja pesa zake zote, Kama aliandika na talaka kabisa au alikuja kuacha baadaye. Huyo panda meli Pemba, kenda kakaa katulia na msuri wake, seruni yake pembeni, mwenyewe anakula kahawa na kashata taratibu. Hata siku ya siku mtoto alipotoka, alipokuja ikafika ile siku, wanafika kule, wanapelekwa notice, bwana nyumba ishauzwa, nyumba ishauzwa, yeye ishauzwa. Amtafuta baba yake yuko wapi sasa, atimize kisasi chake. Ampigia baba yake, ambaye mimi niko Pemba, njoo. Toto katoka na mbio zake kufika Pemba, yule bwana kishaika askari kabisa, yani kufika tu, soka fika nyumbani, yani kufika tukadakwa na askari, bwana huyo muuaji kaja hapa kuua, kamateni, katiwa ndani. Polisi moja kwa moja. Huyu baba huyu. Sasa kilichofuata baada hapo, yule mtoto bwana papatu papatu anapapatua sasa, atoke polisi, bwana humu utoke. Kaenda ikaenda, hata alipokuja kunini, basi alitoka moja kwa moja kama alivyochukuliwa kutoka kwenye meli mpaka polisi, alitoka kwenye polisi mpaka kwenye meli. Sasa tusishangae kwa sheria inazungumzia vitu ambavyo vinaweza kutokea. Ndio maana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo masahaba walikuwa wakiambiwa hawaamini. Sawa eh? Yani ya Rasulullah, hadithi inakuja laana Allahu man sabba walidayhi, Mwenyezi Mungu anamlaani yule ambaye anatukana wazee wake wawili au walidahu au babake. Masahaba wakauliza, ya Rasulullah, wa hal yasubbu ar-rajulu aba, hivyo mtu anaweza kumtukana babake? Sasa kwa wakati ule ilikuwa haikufikia level hiyo, sawa eh? Akasema naam, yasubbu ar-rajulu aba ar-rajuli fayasubbu aba wa yasubbu ummahu fayasubbu umma. Akawapa kile ambacho kipo katika zama zile. Lakini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyojisifu mwenyewe kwa kusema utitu jawami'al kalim, nipewa mkusanyiko wa maneno mafupi yalikuwa na maana kubwa pana sana. Kwa hiyo wakapewa maana ya pale pale, hili linawezekana sana. Unagombana na mwenzio, yule mwenzio anakutukana wewe kukutukania babako, maana matusi hatosheki mtu anapeleka mpaka kwa baba au kwa mama, sawa eh? Na wewe vile vile utamtukania babake na mama. Kwa hiyo kitendo wewe cha kumtukania yule babake na mamake, tayari ushatusi wazee wako, unastahili ulaaniwe, ufukuzwe kwenye rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana eh? Lakini katika zama zetu tumeshuhudia na kusikia, sawa eh? Watu sio kuwatukana tu baba zao na kuwapiga juu, bali tunasikia maeneo mengine na kuua kabisa, kuwaua wazee wao, kuwatesa wazee wao kwa njia tofauti, kwa sababu tu pengine ya mali. Kwenye magazeti ukisoma humu, basi nafsi yako yenyewe itakirihishika. Kwenye magazeti humu, huyu kamuua babake, huyu kamuua mamake, huyu hadi mradi, yani dunia wanasema hairaha, mtihani mtupu, mtihani mtupu.
Mwingine akishalewa tu akutafutana pamoja.
Na au ndo hawasemeki tena, wanaolewa tena, au ndo hawasemeki. Na kuna wengine hufanya maksudi, sasa leo nitakamtukane fulani, lakini ngoja nimpandishie hizi nyuzi kidogo, nizichomoe baadhi ya nyuzi, nimpandishie watu kichwani huku. Kwa hiyo ndo anaenda kutwanga maksudi ili aje akutwange. La ilaha illallah. Kwa hiyo kafi nufusi anil udwan, miongoni mwa hikma ya kuwekwa kizuizi hicho ya kuwa mtu hatorithi kwa sababu ya uuaji wa maksudi ni kuwazuia watu wasifanye uadui, wa hifdhi nufusi nnasi min alhalak, na kuwahifadhi watu wasiangamie, yani kuwazuia hawa wasifanye hayo maasi, Na kuwasalimisha hawa wasifikwe na mabalaa kama hayo. Kinyume cha hivyo watu wangekuwa, na ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, shatokezea watu kuchoshwa sana, hata wengine kwenye ngazi za uongozi wa nchi kabisa. Tumeshuhudia kwenye miaka ile ya 90 na ngapi ile, nchi za Arabuni huku, mtu anamsubiri baba yake kasafiri, na yeye ndio mfalme katika nchi, basi anatangaza huku kwa bana, mimi ndo kiongozi wa nchi, sababu aona huyu baba hafi tu, nikamata uongozi mimi nazeeka sasa, sawa eh? Na hasa ikitokezea ikawa baba yenyewe kaoa mapema na kapata kizazi mapema, baba kafika miaka 50 na mtoto ana miaka 33, 30, anakuwa mimi kijana mbichi, huu ndo wakati wangu. Yule kishafika miaka 55 anaenda 60 tena, yeye kishafika 60 anakuta bado baba Allah anampa umri wake, alhamdulillah bado ana nguvu. Akijitizama yeye anakaribia miaka 45, huyu miaka 63, mapishano madogo tu. Mtu amepata mtoto akiwa na umri wa miaka 18, 16, 19, 20, kijana mdogo ana mtoto tayari. Inamaanisha baada ya miaka 20 hapa au 30 mtoto atakuwa na miaka mingi. Ikiwa ni miaka 45 namaanisha yeye ana miaka 63, anaona da, sasa mimi 45 naendea utu uzima sasa, huo uongozi ufalme nitaupata lini? Kwa hiyo mtu anaharakia, anaona bwana hata haiwezekani, huyu kampindua huyu, huyu kampindua huyu. Waliskar wasf munasib li tahrim al-khamr, ulevi ni sifa inanasibiana sana kuharamisha ulevi wenyewe, kule kulewesha. Lianna fi binai al-hukm ala hadha alwasf hifdhan liluqul min alfasad, kwa sababu unaona hii hukumu iliyowekwa hapa inawiana uzuri sana kuonesha inahifadhiwa hii jamii isiingie kwenye ufisadi. Ulevi ni ufisadi, bali ni ummul khaba'ith, mama wa uchafu. Wasariqa, vile vile wizi, wasf munasib litashrii ijab qat'i yadi sariq wasariqa, sawa eh? Kuwekwa kuwa sababu ya kumkata kiganja chake mwanamke au mwanamme aliyeiba ni ule wizi, sawa eh? Kuwa wizi kaiba. Lianna rabta alqat'i bisariqa min shani hifdhi amwali nnas, lengo la hapa ni kuwa kuhifadhi mali za watu. Watu wakiona hii sheria wanaona da, hii sheria ngumu kweli kweli. Ndiyo, lengo ni kuhifadhi mali za watu na kuhifadhi hata nafsi za watu, sio mali tu, sawa eh? Kuna mtu mwingine hawezi kustahimili kumuibia wale. Hasa panapokuwekwa mtu, inawezekana pengine akiibiwa na pengine alichoibiwa ni kingi na pengine ndiyo chote, sawa eh? Yaani kaingiliwa kwenye nyumba yake, watu wamevunja, wamefanya hivi, wameenda kuiba, walichoiba ndio nguvu yake yote. Mtu anasema hata huyu nikimkamata bwana, mimi na yeye yangu au yake. Kwa hiyo lengo la hizi sheria ni kuhifadhi mali na kuhifadhi nafsi na utulivu katika jamii. Kwa hiyo haitizami madhara yatakayomkuta mtu kwa sababu amekatwa kiganja, lakini kinyume chake kuenea wizi inabidi hamna utulivu tena kwenye nchi. Halafu sio hivyo, watu hufikia pabaya zaidi. Ndio hayo tunayoyasikia sasa hivi, na hata kwenye mitaa yetu yamekuwa yameingia sasa. Imekuwa sasa sio wizi tena, ujambazi wa makundi kwa makundi, tena wa vijana vidogo wadogo kabisa, wanaitwa panyarodi, wanavamia maeneo, wanaua, wanajeruhi kwa sababu ya mali. Lakini ingelikuwa kuna sheria zinafanyika, basi mtu anaona kisa imefika pahali mpaka wazee waliokuwa watoto wao wanafurahia kwa sababu wakishakubali na yeye anapata cha kupata. Sasa maajabu haya, na anamlinda mwanao. Lianna rabta alqat'i bisariqa, huku kufungamanisha ukataji wa mkono kwa sababu ya wizi, Min shani hifdhi amwali nnas, shani yake ni kuhifadhi mali za watu kama tulivyosema, na nafsi za watu. Wasafar fi Ramadhan wasfu munasib lilhukm bi ibahati aliftar, na safari nayo vile vile katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sifa ambayo inanasibiana mtu kuhalalishiwa akaletewa hukumu ya kuwa ale. Lianna bihadha arrabt yaghlub tahaqquq hikmatu alhukm, kwa sababu haya mafungamanisho haya inaghilibu kufanikisha ile hikma ya ile hukumu yenyewe, ay daf'i almashaqqa, nayo ni daf'i almashaqqa. Yuridu Allahu bikum alyusra wala yuridu bikum alusra. Sawa. Falba'ithu alhaqiqi ala tashri' alhukm huwa tahqiq hikmatihi. Kwa hiyo lengo la sheria kiuhakika kabisa ya kuweka hukumu fulani ni kufanikisha ile hikma yake. Walau kanat, yani albaith hapa ni kinachosukuma. Falbaithu alhaqiqi, kisukumo cha msingi cha uhakika kabisa katika kuweka sheria ya hukumu fulani ni kufanikisha ile hikma yake. Walau kanat hadhihi alhikma dhahira madbuta fi jamil ahkam la kanat hiya alilla, ingelikuwa hii hikma iko wazi imethibitiwa katika hukumu zote, basi ingekuwa ndio illa yenyewe. Walakin liadami dhuhuriha, lakini kuto kudhihiri kwake, au adami indibatiha, au ni kuwa ghair mundabit, haijazuilika, huwezi ukaidhibiti. Uqima maqamaha, panawekwa katika sehemu yake ausaf dhahira, wasifu wowote ule ambao uliokuwa dhahir na uliokuwa una sifa ya mundabita munasiba, unanasibiana, hiya madhanna tahqiqiha. Kwa hiyo wasf unatakiwa uwe dhahir, mundabit, munasib ya ile kufanikisha ile hukumu yenyewe. Wa binaan ala hadha ash-shart la yasihhu at-ta'lil bil awsaf allati la munasiba wala mulaima bainaha wa baina al-hukm, au la munasaba wala mulaama baina wa baina al-hukm. Kwa maana hiyo haifai ukajenga illa, ukaleta illa kwa, au ukajenga sababu na hoja kwa kutumia wasifu ambao hauna mnasaba na hauna uwiano, sawa na ile hukumu iliyoko pale. Wa hiya allati tusamma bil awsaf at-tardiyya, na hizo ndio awsaf, wasifu ambazo zinaitwa at-tardiyya au al-ittifaqiyya. Mithl lawn al-khamr, mfano zinaitwa tardiyya au zinaitwa ittifaqiyya, imesadifia hivi, ndio maana yake ittifaqiyya, sawa. Mfano rangi ya ulevi, wa suyulatiha wa ta'miha, rangi ya ulevi na umajimaji wake. Hivyo leo ikiwa ulevi wenyewe umetengenezwa ni vidonge, hautakuwa ulevi, sawa? Au ladha yake kuwa ni tamu au mbaya au vinginevyo. Fala yaslu shay'un min dhalika yakuna wasfu munasiban li tahrimi al-khamr, haiwezekani ikawa hivyo ndio wasfu. Kwa nini? Ni mutarida. Mutarida vipi? Maanake inaweza ikaingia kwenye jambo lolote. Unaposema kinywaji hichi kimeharamishwa kwa sababu rangi yake ni nyekundu, kwa hiyo chai kavu itabidi haifai, itakuwa haramu, si nyekundu. Na juisi ya sharubati nayo itakuwa ni haramu, na kinywaji chengine chochote, kwa hiyo vitaingia vingi. Shanifahamu eh? Kwa hiyo ni wasifu ambao mutarida ghair mundabita, huwezi ukauzuia ukasema ni huu hapa, unaweza ukaingia popote. Sasa hapo utaharamisha hapo kwa ndivyo navyokuwa sivyo, itakuwa mtihani mtupu, sawa eh? Wakadhalika kaunu sariq ghaniyan au dha jahin au badwiyan, au kasema huyu mwizi awe ni tajiri, huyo ndio ambaye tutamkata mkono, au dha jahin, au ana hadhi na hishma na cheo, au badawiyan, au awe bedui. Wa kaunu almasruq minhu faqiran, au kama atamuibia maskini, lakini ukimuibia tajiri hakuna tatizo. Au wengine wakasema kuibia serikali hakuna tatizo. Wizi wizi tu, haitizamu huyo uliyomuibia nani.
Tumefahamiana eh? Au amilan, au ni mfanyakazi. La yasluhu shay'un min hadhihi al-awsaf an yakuna wasfan munasiban lilhukm, vitu kama hivi havifai kuwa ndio wasifu wenye kunasibiana na hukmu. Biqat'i yadi sariq wasariq, si wasifu sahihi. Wakadhalika kaunu alqatil amd udwanan rajulan au imraa, au kusema aliyeua alikuwa ni mwanamme au mwanamke, au iraqiyan au muthaqafan au jahilan, sawa eh? Au alikuwa ni Muiraki. Katoa mfano wa Iraki kwa sababu yeye huyu shekhe ni Muiraki, sawa eh? Au amesoma au huyu ni jahil aliyeua, mfano. Haifai sifa kama hizo. La yaslu an yakuna wasfa munasiban liijabi alqisas, kuwa sifa hizi ndio zitakuwa itaambiwa ni wajibu kumfanyia qisas. Au lilhukm bihirmani min almirath, au kusema kuwa hapa tanyimwa katika mirathi idha kana katilu huwa muwarithu, ikiwa katilu yule aliyeuliwa ndiye mwenye kumrithi. Rabian an takuna illa wasfan mutaaddiyan. Kwa hiyo bado sharti nyingine ipo inayohusu illa hiyo, iwe ni wasf mutaaddi, iwe ni sifa ambayo inachupa. Wa maana dhalika la yakuna hadha alwasf maksuran ala al-asl, isiwe ni sifa iko kwenye lile jambo lile tu, haiko kwengine. Sawa? Lianna asas alqiyas musharakat alfar' lilasl fi illati alhukm, kwa sababu hii qiyas ni baina ya vitu viwili, pana asl na pana far', na chengine musharaka, hichi na hichi kishirikiane kwenye illa. Sasa ikiwa kiasili haviwezi kushirikiana, kiasi utaifanya vipi? Atatoa na mfano. Idh bihadhihi almusharaka au taswiya yumkin ta'diyatu alhukm hukmi alasli lilfar'i, kwa sababu huu musharaka na huu usawa wa illa ndio unaowezesha ukaichupiza ile hukmu al-asl lilfar'i, ile hukmu al-asl ukaipeleka kwenye far'i. Fa idha ulila biillatin qasira ala al-asl, ikiwa itakuwa ile illa iliyoko pale inahusu qasira ala al-asl, inahusu asli tu, ndio maana yake qasira, la tujad fi ghairi, haiko kwengine. Intafa alqiyas linidami alilla fi alfar'i, hapo qiyas takuwa haipo, itaondoka wenyewe automatically. Linidami alilla, kwa sababu kuto kuwepo illa katika ile far'i, kwa hiyo huwezi ukafanya qiyas. Kasafar illatun liibahati alfitr lilmusafir au lilmarid, safari kasafar illatun liibahati alfitr lilmusafir au lilmarid, kama mfano safari ni illa ya kumhalalishia ale msafiri au mgonjwa. Wa hadhihi illa la tujad illa fi musafirin au marid, illa hii iko kwa msafiri au mgonjwa. Fahiya idhan qasira alayhima, hii illa imebainishwa sawa. Faman kana minkum maridan au ala safari, ndio illa iliyobainishwa hapa sawa. Sasa anasema huwezi ukasema kuwa illa hii fa idhan hiya qasira, hii inawahusu hawa tu alaihima, kwa msafiri na mgonjwa. La tataaddahuma ila ghairihima, haiendi kwa wengine. Kalamil fi manjamihi au nuti fi safinatihi wa in kana yatahammalani almashaq alazima fi amalihima, kama mfano mfanyakazi katika manjib au manjam, katika migodi huko, sawa eh? Au katika maeneo yake, au nuti fi safinatihi, au mfanyakazi ambaye ndio wanamuita nuti huyu, silikumbuki hili neno wallahi, anafanya kazi katika safina, katika inshallah tutalitafuta maana yake, katika safinatihi, katika kwenye jahazi yake au kwenye meli yake. Wa in kana yatahammalani almashaqil alazima, ijapokuwa wanabeba kazi Nzito sana fi amalihima bikhilafi al-iskar, hata kuliko ile iskar alladhi huwa illa tahrim al-khamr. Anasema ukitizama hii inatofautiana hii illa kwa upande wa iskar alladhi huwa illa tahrim al-khamr wa huwa wasfun yujad fi kulli nabidhin, hii sifa iko kila pahali. Sawa eh? Sifa ya uleweshaji katika vinywaji vyenye kulewesha vyote imo, ndio kila pahali penyewe. Kila kwenye kinywaji ambacho kinalewesha basi hiyo itakuwa sifa ya iskar imo ndani yake. Sawa eh? Lakini sifa ya safari na ugonjwa haipo kwa hawa wengine. Khamisan, fahuwa ghairu qasir al-asl. Kwa hiyo al-iskar si sifa iliyokuwa qasir, ni mutaaddi. Lakini as-safar wal marad ni sifa, ni wasfu ambao qasir wa wahusika. Tumefahamiana eh? Ijapokuwa kiasili tulisema hii as-safar imewekwa makamu ya al-mashaqqa. Mnakumbuka kule mwanzo tulipoanza, haikuwekwa mashaka kwa sababu ni kitu ambacho ghair mundabit, kikawekwa chengine nacho ni as-safar wal marad kwa sababu ni wasfu uliokuwa mundabit. Kwa hiyo huu ndio unaopimwa. Kwa hiyo tabu atakazopata mtu, mimi ninafanya kazi kwenye maeneo fulani bwana, kazi yangu kubeba mizigo, fanya hivi. Wewe endelea tu kubeba ndo. An takuna al-illa min al-awsaf allati lam yulghi ash-shari' i'tibaraha, ile illa iwe ni katika sifa ambazo lam yulghi ash-shari' i'tibaraha, sheria haijavunja mazingatio yake. Ay lam yaqum ad-dalil shar'i ala ilgha hadha al-wasf wa adam i'tibari, iwe sheria haijawahi kufuta huo wasf na ikasema hauzingatii tena. Tumefahamiana eh? Panatosha au? Adhini bwana.